Tutaimba wimbo, wimbo tutakapofika kule tukiwa na mwili mwili, tutaimba wimbo, wimbo, haleluya, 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 haleluya.
Tutaimba wimbo, wimbo wa Musa tutakapofika kule mbinguni, tukiwa na mwili wa utukufu, tutaimba wimbo, wimbo wa Musa, haleluya, wimbo wa Musa, haleluya, na Mwana-Kondoo, haleluya, wimbo wa Musa, haleluya, na Mwana-Kondoo.
Basi wapendwa, katika jina takatifu la Yesu Kristo, siku hii ya leo ningependa kuwaalika katika kipindi hiki cha kusikiza neno la Mungu. Ujumbe ukiwa unapeperushwa kutoka hapa AIC Nyali West, na kwa siku ya leo tuko naye mtumishi wa Mungu Jessica Kimeu ambaye ataweza kutulisha na neno la Mungu. Kwa hivyo ninawakaribisha kila mmoja ili tukaweze kubarikiwa pamoja na jina la Bwana likatukuke. Na wacha nikamuombe akaweze kusongea. Karibu mtumishi.
Jina langu ni Mchungaji Jessica Kimeu, ninahudumu katika kanisa la Nyali West. Ningependa kushukuru Bwana kwa nafasi nzuri ambao ameona ni vyema tukashiriki katika neno la Bwana. Ningependa kuwakaribisha kama kanisa tukapate kusikia sauti ya Bwana. Neno la Bwana leo tutaenda kulipata katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 3, na nitaenda kusoma alafu baadaye tutaenda kusikia vile Bwana anavyotaka kama watu wa Mungu. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Niendako mwajua njia. Asante ni kwa neno lako. Tunasimama mbele zako, tunatarajia kutoka kwako, ukawe msaada wa karibu kwetu tunaposikia hili neno. Saidia kama mtumishi wako na saidia kanisa lako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Ukiangalia katika neno ambalo nimesoma, Yesu Kristo tunaona ya kwamba alikuwa anazungumza haya maneno na wanafunzi wake, na tunaona ya kwamba ilikuwa ni wakati wa Pasaka. Jambo la kwanza tunaona ya kwamba Yesu alijua ya kwamba saa yake ilikuwa imefika ya kuangikwa msalabani. Jambo la pili, alijua ya kwamba ataacha hawa wanafunzi. Jambo la tatu, alijua kipindi watakachopitia ni kipindi kigumu sana, na akijua hayo yote, tunaona ya kwamba alitaka kuwapatia neno ambalo ni la kuwatia moyo wanapopitia katika kipindi hiki. Na tunaona ya kwamba aliwaambia msifadhaike mioyoni mwenu, na akawaambia tena mumwamini Mungu. Kwa nini Yesu alikataza hao Tusije tukahisi kulemewa kama watu wa Mungu. Kwa hivyo mafadhaiko tunaona ya kwamba kwa mtu wa Mungu yanadhoofisha mioyo, na mara ingine unaweza kumwacha Mungu ama katika imani kushuka chini na kukosa kushuhudia ukuu wa Bwana kwa sababu ya mafadhaiko. Mungu anataka kila wakati, katika kila hali tukamwamini, katika kila hali tukamtumainie, katika kila hali tukamtegemee huyo Mungu aliye na uwezo wa kutuondolea mafadhaiko. Bwana asifiwe. Ningependa kusema ya kwamba shetani hapendi sisi kama Wakristo tunapofurahia katika mioyo yetu, anatafuta mbinu za mafadhaiko kila wakati. Ona vile alisababisha wanafunzi wa Yesu Kristo wapigane vita vya kimwili, lakini si vita vya kiroho, na tayari alikuwa ashatoka kunena na wao. Petro tunaona ya kwamba alimkana, Yuda akamsaliti huyu Yesu, na wakati mambo yalichacha sana, alipomaliza kuongea na wao, wote walimtoroka na wakamwacha peke yake. Ningependa kusema shetani ana wivu na maisha yetu ya imani kila wakati, na ana mchezo, anatuotea usiku na mchana, angalau atuteke tuingie jehanamu naye. Anatafuta kila namna angalau tuache kumtumikia huyo Mungu. Anatafuta kila namna ya mafadhaiko atuweke chini kusudi tuache kushirikiana kama kanisa la Mungu. Anatafuta kila mbinu kila wakati ili tumsaliti huyo Yesu, tuone ya kwamba ni kama hawezi, lakini ameshindwa katika jina la Yesu. Hii inatupatia moyo tunapopitia katika majaribu kila wakati wa kumwambia Mungu atuondolee mafadhaiko ya kila siku, kuombea imani ya kila siku. Hatutatembea na nguvu za jana. Imani ya jana haitafanya kazi zaidi katika maisha yetu, isipokuwa kuomba Mungu azidishe imani katika maisha yetu, ili tunapokutana na mafadhaiko tuone ushindi wa Mungu kila wakati. Bwana Mstari wa pili na watatu, Yesu Kristo aliambia wanafunzi wake, naenda kuandalia makao, ili alipo huyo Yesu na wao wakuwe mahali pale. Kuna watu hawaamini ya kwamba kama kuna mbingu, kuna watu hawaamini kama kuna makao tumeandaliwa. Na ni vizuri sana tunaposoma neno la Mungu kila wakati tuwe na imani ya kwamba zaidi na zaidi kuna makao tumeandaliwa, na siku moja tutafika mahali pale. Kuna mafundisho ya uongo tunaona ya kwamba wanafundisha ya kwamba mbinguni kumejaa. Najua mmekutana na watu kama hao. Wanafundisha ya kwamba namba itakayoingia mahali pale imehesabiwa. Haya ni mafundisho ya uongo. Na tunaona ya kwamba wanasema ya kwamba hao manabii wa uongo wana mafundisho ya kwamba dunia hii ikiisha tutatawala hii dunia na kutakuwa amani. Hata kama ni simba unaweza mshika, kama ni kisu hakiwezi kukudunga na ukakufa. Kuna watu wana mafundisho ya aina hiyo. Lakini kama kanisa la Mungu tusikubali kushiriki katika mafundisho ya uongo. Tumeandaliwa makao na kila mmoja ako na kao lake. Bwana apewe sifa. Umeandaliwa na nimeandaliwa, na itajaa kabla wateule wa Mungu hawajatoshia wote. Kwa hivyo tunapokaa katika maisha ya imani, tunapopitia tujue ya kwamba kuna mahali tumeandaliwa makao ambao ni mbinguni, na siku moja Yesu atakuja kutuchukua tukamiliki na yeye mahali pale ambapo mafadhaiko hayatatupata, shida za dunia hizi hazitatupata, mambo ya kutuweka chini mioyo na kulemewa katika safari ya imani hayatatupata. Kwa hivyo kuna ushindi katika jina la Yesu. Mungu atusaidie kama watu wa Mungu kila wakati tunapoendelea na maisha ya Ukristo, hata tukihisi kulemewa, tujue ya kwamba kuna siku moja hautahisi kulemewa. Hakuna kuachana, hakuna wakati ambao tunaona ya kwamba hautakosa kuabudu Mungu katika roho na katika kweli. Bwana apewe sifa. Wakati huo ndio tunapaswa kuombea zaidi. Ukifika niwe mahali pale, uwe mahali pale, na chochote kinaweza fanya imani yangu ififie nisifike pale, Mungu anisaidie na niondolee katika jina la Yesu. Ombea mji ule siku moja utawale. Niombee mji ule siku moja nitawale. Niombee mji ule siku moja nifike, nisije nikafanya kazi nyingi nikose, na wewe ukafanya kazi nyingi na ukose. Yesu anaongea na wewe kama kanisa la Mungu. Yesu anaongea na mimi, anasema ya kwamba katika kila hali, mafadhaiko na majaribu ya kila aina, nikamwamini huyu Mungu, nikamtumainie huyu Mungu ambaye ni muweza, hawezi niacha, hawezi nifunga, hawezi kukufungia nje. Tumtumainie huyu Mungu, na nina imani ya kwamba siku moja tutafika mahali pale. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuombeni. Asante kwa neno lako, unatupenda sana Baba wa mbinguni, hata mambo yakiwa magumu unazidi na kutupatia ufariji na kutuambia ya kwamba tusifadhaike, unatupenda kama watoto wako. Tubariki na tusaidie ili neno likakolee zaidi katika mioyo yetu. Kanisa lako ninaliweka mikononi mwako, ukawe msaada wa karibu. Zaidi ya yote tutangulia katika kila pito. Asante kwa sababu unatupenda. Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Bwana awabariki sana. Asanteni.
Bwana wa majeshi, twakuinua.